Sifanye mamako lalamike mbele ya watu, tunaumia ni sisi ambao
Yo, mimi naitwa T Gantoz, nawakilisha maandishi matatu NIT, nasomea Marketing and Public Relation, masoko na mahusiano ya umma.
hebu vuta picha na ungekuwa upande wetu, rest in peace mama, bado nakuombea kwa Mungu. Ni wewe ulisimama toka enzi sina msingi mpaka sasa nina uwezo wa kusimama peke yangu.
Niko mwaka wa tatu, yani namaliza.
Naomba mkono mmoja juu kwa mama hapa. Pamoja sana.
Mara ya mwisho tuliongea na mama, leo naenda kuongea na mpenzi.
Tunaenda hivi.
Yes, IDX, karibuni sana kwenye show yangu, endeleeni kunisapoti. Mimi naitwa T Gantoz, TGUNTOZZY, Silai Lobaki, Tanzania.
Hapo. Mama, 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 twende mama.
Mpenzi unaye lakini?
Da.
Mbona unanikimbia lakini? Au unaogopa kumkana? Au unao wengi? Nini shida?
Naye.
Unaye?
Ndio.
Haya ndo majibu sasa. Unaimbaje nyimbo ya mapenzi afu huna mpenzi?
Mpenzi naye. Aha. Nataka niongee na mtoto mzuri. Blessing. Nipe amoni fulani baridi. Asante. Ndio. Labda nifumbe macho nisikuone tena, mapenzi dole mwisho, naso chanda chema, natokwa na majasho, joto mwili mzima, naugulia mateso yako wapi uloyasema? Kama huwezi niacha mapenzi yakanikondesha, umenizimia data wifi na body picha, kila nikikumbuka ndo nachokaga kabisa, kila kitu nilikupa kuna nilichokuficha, nilikuchora kwa peni ukatumia pencil, picha yako idumu yangu fute kesho, mapenzi bari ukanitupa kwenye mto, siwezi piga mbizi maana maji ni ya ugoko. Mapenzi mapenzi mapenzi, we moyo niondolee mifupa mimi kibogoyo, nashindwa kula kutwa napiga miayo, nimebakia mifupa aka kongoro. Sauti ya biti bana babu. Yeah. Jinako la ya mapenzi, upate mtu anayekupenda, sio unampenda mtu kumbe yeye anakudanganya. Unahisi unampenda naye anakupenda mpaka mnaishi wote, kumbe mwenzako anapenda pesa. TID, haya mapenzi hapana, yamekuwa fimbo, ona yamenicharanga, nje majeraha, ndani moyo nyaka nyaka, na yote ni sababu sikuwa na pesa. Lea sikia sasa, nazisaka pesa saizi usiku mchana mchana, mina moyo siwezi sema sitopenda tena, nataka kuwa baba, itakuwa vipi bila mama? Hata Biblia imeandika tuishi nao kwa akili hawa. Asante. Yeah. Mungu wajalie wale wote walioko kwenye ndoa, maana bila wewe kama hakuna kutoboa. Ikiwa ndoa umeziunganisha wewe, basi asitokee mtu ambaye anaweza kuza kuzivunja. Wajalie afya na furaha, wakukumbukage Mungu Baba. Baba zidi kupambana, mama zidi kupambana, watoto zidi kupendana, maana mambo ya kutengana yaepushe mbali Mungu Baba, maana mwanzo kutengana ndio mwanzo wa kuzifanya ndoto za watoto kukwama kama mimi. Naitwa T Gantoz.
Nakukumbuka because you have such a big voice for such a puny person. Yeah, are you feeling better today?
I'm good.
Kwikwi zimeisha?
Zimeisha.
You're good?
I'm good.
It shows you're good.
Yeah.
And I'm happy to see you.
Thank you, mother.
Amazing.
Thank you.
TID wants to know your name.
T Gantozy. TGUNTOZZY.
Oh, is this your stage name au jina halisi?
No, it's my AKA.
Oh, you're so cute.
Hey, he got an AKA and everything.
Kubwa. Sawa.
Sawa sawa. I know you got swag, you got all that, but I'm the judge, you know.
Stop player hating. You're player hating. You better stop that.
And you can be swagging like, yeah, yeah, baby, you got that, yeah.
No, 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 no. Boy's good. Yeah.
Anyway, Tiga, tunatokea Tasuba.
Maandishi matatu NIT.
I keep telling you guys, such a big voice for a puny person, you know?
But you know, mimi kusema ukweli wa leo.
Yani, oh my God.
Leo umenikosha mwanangu.
Shukrani bro.
Umekuja na this kind of punchline that I could hear each and every word you say. So even the flow,
Asante.
Tidi, kwa kujazia, Tigan is the guy ambaye alikuja na concept ya mama the other time.
Nikamcrush.
No.
No.
Nilimkubali eh?
Yeah.
Kumbe nilimkubali udogo.
I just
Yeah.
nataka ni add, nimeadd hiyo kwa sababu ya kitu ambacho amekifanya leo, ili tu unakuwa unapata picture ya kitu gani ambacho anakifanya, so you can continue.
Yeah.
Nimependa una concept tofauti tofauti unakuja nazo na unakazia na zinawagusa watu. Kuongezea tu niseme I need to see you on the other round kwa sababu nimepata mtu ambaye namwamini. Wimbo umeimba ni wa kwako.
Ndio wa kwangu mwenyewe.
Umetengeneza mwenyewe. So this is another credit you give yourself into this challenge kwa sababu unakuja na wimbo wako mwenyewe hatuujui sisi, and then you manage to pull a crowd. We kichwa, we mtoto mdogo wewe.
Asante bro.